Kwa nini tunaona sana vijana? Yaani vijana ni ule umri ambao ukiubaini mara moja unaona kati ya umri wa miaka 18 kuja mpaka miaka 40 hapo, labda wengi 30, 25. Ni kwa sababu michezo hii kwa sehemu kubwa sana inahusisha teknolojia. Michezo ya kubahatisha ya sports betting inahusisha, pamoja na kwamba michezo mingine yote inaendeshwa kwa teknolojia, lakini michezo hii sana ni ya kucheza kwa teknolojia, ni kutumia simu, ni kutumia mitandao. Kwa hiyo ni kucheza sana na teknolojia. Sasa vijana wana uthubutu sana wa eneo hilo. Ndio maana utaona vijana hilo kundi la vijana, clientele ya sport betting sehemu kubwa sana ni vijana. Lakini ni kweli pia kwamba pamoja na kwamba watu wazima tunafuatilia michezo, lakini nadhani hamasa kubwa pia iko kwa vijana. Mkoa gani unaongoza kwa kasino? Ni Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio inaongoza kwa kasino. Kasino, katika kasino 10 tulizokuwa nazo, kasino 8 ziko hapa Dar es Salaam, moja iko Arusha na nyingine iko Mwanza. Kwa hiyo ni Dar es Salaam. Lakini niseme pia kwamba katika uendeshaji wa michezo hii, sehemu kubwa ya uendeshaji wa michezo hii kwa zaidi ya 90% ni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam, kwa sababu michezo hii inastawi sana mahali ambapo uchumi wake ni mkubwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba mnaweza mkaona zile mashine zimetapakaa nchi nzima, lakini zaidi ya 90% ya uendeshaji wa sekta hii, ikiwepo miamala, ikiwepo makusanyo ya kodi, ni hapa Dar es Salaam. Nafikiri kwenye takwimu zile tumetoa kodi mpaka ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni bilioni 170, lakini mtaona mpaka Disemba tumeshakusanya bilioni 108 katika kipindi cha miezi 6 cha Julai mpaka Disemba. Tunatarajia kama mazingira yatafanana, mazingira ya biashara yatafanana, basi conservatively tutaenda zaidi ya bilioni 200 ukilinganisha sasa na bilioni 170. Kwa hiyo nadhani kuna prospects nzuri kwenye eneo hilo la kodi. Control au udhibiti wetu ukoje kwenye mapato, kwenye compliance ya sheria? Nafikiri umegusa mambo mengi kwenye eneo hilo. Kama nilivyosema ya kwanza, kwanza tuna ule uratibu wa kawaida. Kati ya majukumu ambayo mwasilishaji aliyasema ni pamoja na kufanya kaguzi za mara kwa mara. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba sekta inaendeshwa kwa kuzingatia sheria na taratibu zingine zilizopo. Na kwa hivyo kati ya sehemu kubwa sana ya pale ofisini ni kitengo cha inspectorate. Kwa hiyo tunacho kitengo kabisa ambacho kazi yake wao wakiamka, wakilala, wakinywa chai, wanafikiria tu namna ya kuhakikisha compliance kule kwenye uendeshaji kule. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kufuatilia na kufanya kaguzi za mara kwa mara. Na sisi tumeenda mbele, tunafanya kitu kinaitwa risk based inspection. Tunafanya tathmini na kugawanya uendeshaji wa sekta kutokana na vihatarishi, kutokana na nature ya michezo yenyewe. Kwa hiyo tunafanya hivyo kufuatilia na hii sasa inahusisha kwenda kutoka ofisini kwenda huko kukagua mifumo yao, sasa kuiangalia pale site. Hiyo ni ya kwanza. Lakini pili, kuna ile mifumo tuliyosema ambayo sasa hiyo ni ya kila wakati. Hiyo ni unapofika tu ofisini, kitu cha kwanza wale jamaa wanachofanya ni kutembelea mifumo. Kuna red flag, kuna kitu ambacho hakiko sawa hapo hapo ofisini. Hiyo sasa ni ya kila mara, haihitaji kuratibiwa, yani ni kitu cha ni chai na mkate ya kila siku. Lakini pamoja na hiyo, tuna kitengo sasa kingine ambacho kinaenda kufuatilia kazi ya hawa inspectorate. Wale tumezoea huko tuna internal auditors, wakaguzi wa ndani. Sasa tumezoea kule kuna wakaguzi wa ndani kwenye sehemu mnazotoka ambako wanakagua zaidi masuala ya fedha na namna ambavyo taratibu zingine za huko ndani zinaangaliwa. Sasa ukaguzi wetu wa ndani tuna hao watu wanaitwa internal gaming auditors. Gaming auditors ni watu ambao wanaenda baada ya wale inspectorate ili kwenda kusweep, yani kuangalia na kuona kama kuna kitu chochote ambacho wenzao wamekisahau, hawajakipitia, hawajakiona vizuri, basi wale wanapita kutoa assurance kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kuna udhibiti mkubwa sana kwenye eneo hili, na kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu, sekta yetu iko highly regulated.
Ni sekta ambayo lazima uisimamie kwa karibu sana, yani kwa karibu sana, na ndio maana kuna hizo mechanisms mbalimbali, mifumo, watu kwenda, lakini taya nyingine ya watu kwenda ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 Machi 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.